Yes bana, karibu mwana michezo tuweze kujuzana hapa kimichezo. Asante sana kwa ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, weza hapo neno subscribe kisha weka alama ya kengele. Hii itaweza kuwezesha kupata taarifa za michezo na burudani unakuwa kuzipata. Bana, dili limekuwa dirisha sasa. Hii ni baada ya Elia Mpanzu dili lake kubuma huko KRC GENK ambapo alikuwa amekwenda kufanyia majaribio. Kabla ya hapo wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wanamtaka, na kabla ya hapo tulisikia maneno pia kutoka kwa wakala wake. Alisema bana, uhakika wa Mpanzu kuja Simba ni uhakika kabisa. Baadaye wakabadilisha gia angani. Sasa hatimaye dili imekuwa dirisha. Sasa dili la Mpanzu limebuma. Mshambuliaji wa AS Vita aliyekwenda nchini Belgiji kwa ajili ya kutazamwa na KRC GENK kwa majaribio, sasa yamefeli sasa. Sasa wiki mbili za majaribio zimepita na majibu yake ni kwamba Elia Mpanzu amefeli na hivyo anatakiwa kurejea nchini Kongo katika timu yake ya AS Vita. Kwa hiyo yakiwa mebaki masaa 48 dirisha ili kufungwa, Elia Mpanzu anatakiwa kurudi AS Vita. Na sasa hivi ukizingatia AS Vita bado alikuwa na mkataba nao, sio? Na Simba nao walikuwa wanamtaka. Simba kwa sasa hawana uhitaji tena wa Elia Mpanzu kwa sababu waishaleta mshambuliaji mpya kutoka USM Alger, Leonel, mwenye umri wa miaka 25. Elia Mpanzu ana umri wa miaka 22. Sasa winga Elia Mpanzu ana mpango wa kurudi katika klabu ya AS Vita kwa taarifa ambazo zipo. Hizo ni taarifa nyingine. Japo anatakiwa kurudi katika klabu yake ya AS Vita, lakini zipo taarifa ambazo zinazungumzia kwamba yeye hana mpango wa kurudi katika klabu ya AS Vita. Unajua itakuwa kama ni aibu fulani hivi. Kwa hiyo sasa sheria ya huko Belgiji imembana kabisa Elia Mpanzu, ambapo wao Ubelgiji wana sheria yao. Sheria yao mpira wa miguu ya Ubelgiji inasema ili wachezaji wacheze timu B lazima wawe na umri wa miaka 22 na kiwango cha juu cha miezi 6. Yaani awe na kiwango kizuri. Kwa hiyo KRC GENK huenda akampeleka kwa mkopo kwenye klabu yoyote, labda wa mwaka mmoja Elia Mpanzu, ili akaonyeshe performance, akionyesha kiwango kizuri basi ndo atarudi. Hey, mambo yamekuwa si mambo huko, dili limekuwa dirisha. Kwa hiyo Elia Mpanzu dili lake limebuma huko nchini Belgium, Ulaya huko. Wamekuwa ndivyo sivyo kabisa. Dili limebuma wazi wazi kabisa. Haya bana, ni kuhusiana na Elia Mpanzu mwana michezo, usiache ku subscribe.